Ufuatao sasa ni utabiri wa mwelekeo wa mvua za masika kwa kipindi cha Machi Mei 2026. Tukianza na upande wa magharibi mwa Ziwa Viktoria ambayo inajumuisha mikoa ya Kagera pamoja na Geita. Maeneo haya tunatarajia yatapata mvua za wastani hadi juu kidogo ya wastani. Na kwa upande wa mashariki mwa Ziwa Viktoria ambapo pia inajumuisha mikoa ya Mara, Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga, ama eneo tunaona kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini kidogo ya wastani. Na katika ukanda wa Ziwa Viktoria tunatarajia kwamba mvua zitaanza katika wiki ya nne ya mwezi Februari na wiki ya kwanza ya mwezi Machi 2026, na kwamba mvua zitaweza kuisha katika wiki ya tatu na ya nne ya mwezi Mei. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki ambayo inajumuisha mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na Kilimanjaro, haya maeneo tunaona na tunatarajia kwamba yatapata mvua za wastani kwenda chini kidogo ya wastani, na mvua tunatarajia zitaanza katika wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Machi 2026 na kuisha katika wiki ya nne ya mwezi Mei 2026. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Dar es Salaam pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro na pia mkoa wa Pwani ikijumuisha pia na visiwa vya Mafia na visiwa vya Unguja na Pemba. Haya maeneo tunaona pia yatapata mvua za wastani kwenda juu kidogo ya wastani, na mvua tunatarajia zitaanza katika wiki ya pili ya mwezi Machi na vilevile kuisha wiki ya nne. Mwelekeo wa mvua za masika kwa maeneo ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Na ifuatao ni angalizo ambalo tunalitoa kwamba kwa kuzingatia changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa na hususa mwenendo wa ongezeko la matukio ya hali mbaya ya hewa ambayo yanaendelea duniani kote, tunatoa angalizo lifuatalo kwamba haya matukio ya hali mbaya ya hewa ikiwemo uwezekano wa vipindi vya mvua kubwa yanaweza kujitokeza katika maeneo yote, hata maeneo ambayo tumeeleza kwamba tunatarajia kupata mvua za wastani kwenda chini ya wastani. Lakini vile vile tathmini yetu inaonyesha kwamba tunatarajia ongezeko zaidi la mvua kuelekea mwezi Aprili. Sasa baada ya kutoa mwelekeo wa mvua au unyeshaji wa mvua kwa kipindi cha Machi, Aprili, Mei, pia tumekuwa na utaratibu wa kutoa tathmini ya athari na ushauri kwa sekta.